Ofa hii kwamba yeyote atakayehudhuria darsa ambayo ndani yake inafundishwa elimu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mtu huyo kwa kila unyayo moja, unyayo mmoja ni sawasawa na ibada ya mtu aliyefanya mwaka mzima. Lakini akasema kwamba mtu huyo atakuwa na mimi peponi siku ya Kiyama. Mtume anachukua dhamana hiyo. Waman dama ala aljamaati, na yeyote mwenye kudumu katika kuswali swala ya jamaa fi Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atahu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo, atahu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo kila rakaa moja aliyoswali, Mwenyezi Mungu atamzawadia mji ambao huko peponi, mji ambao ndani yake imejaa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya hayapatikaniki katika miezi ya kawaida, bali haya yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini akasema waman barra walidaihi, na yeyote mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili, ukafurahisha nafsi ya baba yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukafurahisha nafsi ya mama yako katika mwezi huu wa Ramadhani, ukawa unawapelekea matumizi mazuri, maemezi mazuri. Lazima utofautishe matumizi ya mwezi wa Ramadhani na yale uliokuwa ukiyatoa katika miezi iliyopita. Kwa hiyo mtu mwenye kuyafanya haya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwangalia mtu huyo kwa jicho la rehma, na anadhamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na mtu huyo katika nini? Katika pepo. Na yeyote aliyepata bahati ya kuangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma, basi mtu huyo hatoadhibiwa hapa duniani wala siku ya Kiyama baada ya kufa kwake. Watukufu wa Islam, Mtume anaendelea kusema wama min imra'atin, na mwanamke yoyote yule, tatlubu ridha zaujiha, atakayefanya mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za mume wake. Yaani mwanamke akasema kwamba leo hii miogo hii niipike piko la aina ya peke yake, tokea mume wangu huyu aanze kula miogo, tokea mume wangu huyu nianze kumpikia miogo, sijawahi kumpikia miogo isipokuwa ndio leo nitampikia miogo, au nitaipika iftari kwa mapishi yote ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, ili kuyafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za mume wangu. Basi mwanamke huyu akifanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana malipo atakayemlipa mtu huyo isipokuwa ni kumuingiza katika pepo siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali funga zetu na tulipe ucha Mungu baada ya kumaliza kwetu.